Kwani ulimwacha wapi?
Mtazamaji wa Wajina TV, siku ya leo ni siku ambayo ni usiku wa Vitalis, na hii ni baada ya kufanya sherehe ya ndoa, ndoa ambayo ilifungwa katika kanisa la Roman Katoliki kule nyumbani kwao Vitalis anakozaliwa Malumba. Na baada ya Malumba kuna misa ya shukrani imefanyika, na tayari hapa tupo Mpanda kwa ajili ya sherehe ya muda mfupi, na kuna watu wanaingia hapa, watu ambao ni kamati kutoka Kigoma. Mambo?
Poa, niko vizuri.
Uko vizuri? Nimeambiwa kamati ya Kigoma inaingia, ndio nyie.
Kamati ya Kigoma hii baba.
Mmejipangaje? Mmejipangaje? Maana tuko ugenini.
Vizuri sana.
Au sio? Ni kitu gani ambacho kigeni watu hawakifahamu kuhusu Vitalis?
Vitu vingi sana wavifahamu, lakini watu wavifahamu tu.
Au sio?
Sio.
Haina noma bana, watu ni wengi sana na wamependeza, wamedamshi. Bro, njoo. Mambo ni aje? Kama kaa.
Kama kawa mjomba.
Unaitwa nani?
Naitwa Emiri Joseph Bikula.
Umewaka, umewaka.
Sana babu, siorei kipindi niko fresh.
Au sio?
Babu.
Bana, wewe unamzungumziaje Vitalis?
Vitalis ni mtu muhimu sana kwangu na ni mtu muhimu sana kwa Inyonga hii mjomba.
Au sio? Kwa nini ni mtu muhimu kwa Inyonga?
Nakubali sana. Vitalis ndo anayesambaza vyombo Inyonga hii, ndo anayetusambazia vyombo vyote vya kila aina Inyonga hii. Ndo maana nakubalika sana.
Tunaye MC ambaye ni mwanamama, ametaradadi, ametia ushungi wake na sasa hivi anaruhusu wazazi waweze kuingia ndani ya ukumbi. Unajua MC huyu kwanza ametaradadi na amevaa kulingana na sare pia ya maharusi. Kwa hiyo namuona hapa anatutetea wazazi wa bwana harusi. Watu ni wengi sana. Kabla wazazi wa bwana harusi hawajaingia, nataka nizungumze at least na mgeni mwaliko ambaye atakuwa ametulia hapa amekaa. Watu wanapata supu, wanapata ulaji, wanapata kila jambo. Haya bwana. Mambo vipi bro?
Fresh.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Hongera sana, mmependeza sana.
Sana.
Mnakunywa nini hapa?
Tunakula chakula.
Au sio? Yaani kwa mlianza na supu hapa kwanza, au sio?
Kasupu vile. Fresh.
Naona ulaji na unywaji ni kibao sana. Wewe Vitalis unamfahamu?
Namfahamu.
Unamfahamu vipi bro?
Sana sana.
Unaweza ukamzungumziaje Vitalis?
Vitalis ni kijana ambaye anastahili sana katika dunia hii, kwa Inyonga hii. Wilaya yote ya Mlele hakuna asiyemfahamu.
Au sio?
Sana, yuko vizuri.
Hongera sana bwana. Haina noma. Natamani kuzungumza na mtu mwingine huku, watu ni wengi sana. Boss, habari za toka Kigoma? Tumekuja kuwatembelea leo. Hongera sana mama.
Asante, karibu sana Mlele.
Natamani kupata maneno ya baraka kutoka kwako kwa maharusi wetu.
Kwa kweli naombea baraka tele. Leo walikuwa pia kukumbushia siku waliofunga ndoa Jumamosi kama ya leo, walikuwa kanisani muda wa saa 9:30. Baada ya hapa ukumbini tunawakaribisha, tunawasubiri waingie ukumbini.
Hongera sana.
Asante.
Bana, wazazi wameshaingia hapa. Wazazi wameshaingia. Hawa ndio wazazi. Hawa ndio wazazi wa bwana harusi. Nimeambiwa ni wazazi wa bwana harusi. Bro, mambo vipi? Mambo.
Mambo shwari kabisa.
Bwana, umependeza mzee wangu leo.
Ya, ni kawaida yangu, ndio kawaida yangu mimi huwa ovyo ovyo kabisa.
Tumevaa shilingi ngapi? Chini mpaka juu tumevaa shilingi ngapi?
Hii hapa. Yaani ukiangalia ni kama nacheza na 200,000 kidogo.
Ha?
Kiatu hiki nimenunua wakati fulani nimeenda Dubai kwa gharama ya shilingi 50,000.
Sawa. Sasa.
Kwa bei ya kule.
Dola 50,000.
Dola 50,000 ya.
Umetisha sana.
Kabisa kabisa.
Bwana, umekuja na wazazi nimeona.
Nimekuja na wazazi kabisa kama mnavyoona. Baba harusi tuko naye hapa. Lakini mzazi wa baba harusi naye tena yupo.
Ngoja nimsalimie. Unaweza ukampa ushuhuda gani Mungu wa mbinguni kwa kitu ambacho amekutendea hasa kwa mtoto wako na ile kukuta jinsi anakubalika hapa Inyonga uzao wako?
Ni bahati ya pekee Mungu mwenyewe amejalia. Nashindwa hata kusema. Mungu bariki Afrika, bariki Tanzania, bariki familia yangu.
Mzee kaupiga mwingi. Mama, una neno gani la kuzungumza kwa ajili ya
Sina neno lolote. Sina neno.
Hongera sana. Wewe mzee, njoo hapa. Huyu pia amependeza. Kati ya watu ambao wamependeza ni pamoja na huyu. Mambo vipi?
Shwari.
Umependeza
sana sana babu.
Neno moja kwa Vitalis.
Babu wewe namwombea heri sana sana sana. Azae watoto nane nane.
Shangwe sana, shangwe sana bana.
Watu ni wengi sana, natamani kuzungumza nao, muda ni mchache. Hawa ni wazazi. Mambo umependeza mzee, nilikuona unashiriki mkate.
Fresh fresh. Ayo hakika mzee.
Wewe ni Mromani Katoliki, una neno gani la kuzungumza kwa ajili ya maharusi?
Baba, mimi ni Mroma. Ah baba, hii harusi ni babu kubwa. Kwanza tulikuwa tunasubiria kwa hamu kinoma noma yani.
Chap chap, dada unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Umependeza sana.
Asante.
Ni saluni gani ambayo umeenda leo?
Ah, yapo hapa.
Umejipamba mwenyewe?
Asante.
Okay. Wewe kama upande wa familia ya bwana harusi, una neno gani la kuambia maharusi?
Ah, nawapongeza sana. Nawapongeza sana.
Haya, na wewe pia umependeza.
Asante.
Bwana mzee amenyanyuliwa kwa juu. Hali iko hivyo. Brother, mbona una sweat sana?
Ah bro, kama mnavyoona tunamzuka kutosha, tuna furaha furu shangwe. Jamaa ametuongezea shemeji hapa kwao, ni mambo bamba tu bamba.
Una baraa.
Ah bana, baraka la kutosha sana. Na leo kimsingi ni siku ya kufurahi, hakuna sababu ya kukaa kama vile unaumwa. Wengine naona wamekaa kama vile wanaumwa, lakini sisi leo ni siku ya pekee. Siku kama hizi haziwezi kujirudia katika maisha. Ndiyo maana tutakuwa na mzuka kutosha. Nimebeba familia, mke wangu naona uko mbali kidogo, kuna mtoto hapa, wote tunasherehekea. Mambo kaka, na upiga mwingi, na upiga mwingi, lakini nyinyi mnatisha mzee.
Umetisha sana. Haina noma, njoo. Ngoja nikupeleke sehemu ambayo maharusi wetu wanatarajia kutokea. Sehemu hii ambayo unaiona ndio sehemu ambayo maharusi wetu wataingia, na hapa hope ndio watakata utepe. Ni eneo hili tu, lakini pia huku ndio kuna gari ya maharusi. Natamani kuwasalimia kidogo ili uweze kujua kwamba ni kipi pengine ambacho angependa kukizungumza. Hili ndio gari la maharusi ambalo limebeba maharusi wetu, na hapa kuna watu wengi sana ambao wanamchungulia bwana harusi. Ngoja tuone. Jamani, habari? Kwema boss.
Wewe.
Habari?
Safi.
Umependeza sana.
Asante.
Najua wewe ni wa kwanza pia kumshuhudia bwana harusi kwenye gari. Wewe umemwonaje?
Mimi ndo designer wake.
Designer. Designer.
Designer.
Hebu niambie ni vitu gani ambavyo ulizingatia kwanza katika kuhakikisha anavaa hivi?
Yani tulimpanga kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya leo mwisho, ni kwamba ni mwendo wa rangi tu.
Au sio? Umetisha bwana Vitalis. Mambo ni aje?
Mambo yako vizuri.
Watu wanakusubiri sana kule kwa hamu.
Amina, amina.
Mzee wako kwa taarifa nikwambie sasa, wamemnyanyua yuko juu juu, anakusubiri mpaka sasa hivi. Kwanza una maneno gani ambayo ungependa kumwambia baba na mama yako hasa katika siku hii ya leo?
Baba mzazi ambaye ndio Simon Ntigwambukwa, cha kwanza nimwambie nashukuru sana kwa malezi ambayo amenipa tangu nikiwa bado mtoto mdogo. Amenifundisha sana kuhusu swala la imani, kuhusu kwenda kanisani, bila kumsahau mama yangu mzazi ambaye ndio aliniwezesha kuja mimi huku Mpanda. Mimi ndugu yangu, mimi mtaji nimepanda mama yangu mzazi. Tumepika gongo mpaka kikaeleweka ndani ya Marumba. Mama yangu mzazi alinipa mtaji wa shilingi 70,000. Na ile 70,000 yake ndio imefanya haya mambo yote. Jeuri yangu ni mama yangu.
70,000 ulifanya biashara gani?
70,000 alinipa shilingi 70,000, akanikopea na shilingi 150,000 kwenye kikoba, jumla ikawa 200,000 na kidogo. Na mimi nikazima tena sehemu nyingine la kama 100,000 na kidogo, jumla nikawa na 350,000. Kwa hiyo mama yangu mzazi namkumbuka kwa 70,000 yake, ambayo mpaka sasa hivi ile 70,000 naiona kama vile ni milioni 10.
Hongera sana.
Asante sana.
Haina noma, haina noma. Kama hii ndilo eneo la mapokezi, sehemu ambayo ukifika inatakiwa una sign hapa. Kuna viongozi wazito sana hapa. Kuna mtu mmoja ana tiki, kuna kadi za kisasa ziko hapa. Huyu ni mwenyekiti. Kwa wale ambao walishuhudia sherehe ya kule Marumba, ni hope watakuwa walimuona. Ndio yule ambaye alihesabu milioni 1 cash kule Marumba. Natamani kuzungumza naye hapa. Mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti mpaka huko au ulikuwa mwenyekiti tu wa sherehe ya kule Marumba?
Yaani Marumba nilikuwa mwenyekiti, lakini sherehe ya Inyonga mimi ni muhasibu.
Vitalis anatamani kusikia maneno mawili matatu hayaishi katika maisha yake.
Amina. Vitalis bana ni kijana ambaye kwa kweli ana roho njema, ana roho nzuri, na ndio maana nafanya kazi hii kwa moyo na sifanyi kwa kuchoka na sifanyi kwa kubahatisha. Nampongeza mdogo wangu sana kwa kupata sakramenti ya ndoa.
Katika sherehe hii imekadiriwa kuhudhuriwa na watu zaidi ya 600. Zaidi ya 600 wanatarajiwa kuhudhuria sherehe hii, na ndio hawa ambao wanaonekana wamekaa, wako wengi sana. Natamani nikutembeze ili tuweze kuwaona. Hawa ni wageni waalikwa ambao wamekuja kwa ajili ya sherehe ya Vitalis. Imagine watu wameacha shughuli zao wengi sana na wameweza kufika hapa kwa ajili ya kusherehekea sherehe hii. Kumbuka hii sio ndoa, hii ni baada ya ndoa tu na watu wameweza kuitikia hivi. Unaweza ukajiuliza kwamba ni ingekuwaje kama ingekuwa ni ndoa. Watu wameweza kuitikia vizuri sana na Mambo ni bam bam.
Naitwa Anicet Lusambo. Mimi ndo mwenyekiti wa sherehe hii. Ndio.
Kwanza Vitalis, ungependa kumwambia maneno gani siku ya leo?
Vitalis siku ya leo kwake ni siku ya kihistoria kwa sababu katika matukio matatu alishazaliwa. Tukio la pili ni hili la kuoa, kupata mwenzi wake. Kwa hiyo Vitalis leo kwake ni siku kubwa sana, lakini sio kwake tu, hata pamoja na sisi. Na ndio maana leo unaona tuko hapa tunafurahi kwa sababu mwenzetu amekamilisha ahadi ya ndoa. Ndio.
Vijana wa hapa Inyonga wajifunze nini kwa Vitalis?
Wanatakiwa wajifunze kitu kwa sababu Vitalis ni kijana mdogo ambaye amewahi kuliona hili kwamba jambo la muhimu, kwa sababu sasa hivi maisha ya leo usipokuwa makini unaweza ukashindwa kufikia hatua aliyofikia Vitalis leo. Naam.
Asante sana. Nikutakia siku njema na sherehe njema.
Amina, amina.
Studio, asante studio. Asante sana studio. Sasa jamani, muda mwafaka umefika. Muda mwafaka tulikuwa tukimsubiri kwa hamu zote kabisa. Jamani, tumuone amependezaje, apendeza. Hapa majibu yote ni hapa sasa. Wageni wetu wapendwa kabisa, bwana harusi na bibi harusi, tusimame tuwaheshimishe wapendwa wetu, tusimame kwa pamoja tuwapokee kwa furaha, kwa makofi na vigelegele. Vitalis Vyombo na mkewe na Mrs. Mr. and Mrs. Karibuni sana wageni wetu, karibuni sana maharusi wetu popote pale mlipo. Harusi wetu kwa shangwe na vigelegele, tupige makofi na vigelegele tuwapokee jamani harusi wetu. Wamependeza sana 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 sana.
Watu wana wivu, watu wana wivu.
Usije tusali kwa pamoja, tunakwenda kufungua mlango sasa, tunaingia ndani. Twende sasa, 1 2 3, twende twende.
Piga kelele, piga kelele.
Bwana harusi, twende kazi baba. Studio. Lete bwana harusi, lete bwana harusi.
Kwani ulimwacha wapi? Jamani, huu ukorofi sasa huu. Yaani mtu leo siku ya kwanza kweli jamani, unaiba. Bora hata ungeiba nguo jamani. Bora hata ungeiba nguo. Jamani, mliosimama mkae. Mliosimama mkae jamani, Vitalis amtafute mke wake. Baba nimsaidie kulia au? Mimi nimsaidie kulia jamani Vitalis. Baba we. Baba, mbona umechanganyikiwa sana Mungu wangu? Jamani. Huyu hapa. Huyu hapa. Angalia baba, angalia. Angalia vizuri. Baba anatafuta mke wake sasa. Anatafuta mke kaibiwa. Mama yangu. Jamani, kuibiwa kubaya. Sasa baba, chombo ndio imepotea. Chombo imeenda baba. Chombo imeenda. Sasa sijui Mungu wangu wewe. Jamani, leo vyakula hatuli huku. Kwa mtindo huu. Hatuli vyakula leo. Au nimsaidie kulia jamani. Nimsaidie kulia tu jamani, Vitalis jamani, chombo imeenda. Jamani, msaidieni kutafuta mwenzenu, nyumba na mke ipo jamani. Baba kimkopi nisaidieni kutafuta mke jamani. Baba jasho. Jasho baba, jasho. Jasho imefunguka. Umecheza sana baba, umesahau mpaka mke. Haya sasa wamemnyakua. Hapo sasa. Mikono kichwani. Tafuta baba, tafuta. Wow. Piga kelele. Makofi mengi na vigelegele kwao jamani. Makofi na vigelegele kwao. Studio. Studio leta sasa, walete sasa. Vitalis kampata mkewe. Walete sasa, walete sasa. Unaachaje kwa mfano? Unaachaje kwa mfano? Twende baba wewe.
Naomba watu wote msimame juu, tumkaribishe yeyote ambaye Mwenyezi Mungu amembubujia Roho Mtakatifu. Tusimame juu wote.
Mikononi mwako tukiomba. Kwa utukufu wako Baba naomba na kushukuru. Amen.
Mtumishi, usiondoke. Maombi yako yana maana ndani yake. Wakati studio unajiandaa kwa ajili ya kutuwekea wimbo mzuri, Mwanzo 2:1-8 ndipo ndoa ilipoanza ikafungwa na Mwenyezi Mungu. Bwana Mungu akasema, si vyema kuwa peke, nitakufanyia msaidizi wa kufanana na wewe. Vitalis ni mwanamke uliyemuona, aliwaona wengi wazuri kama wewe, lakini amekuja kwako mwana wa mkulima. Mgeukie mke wako, mwambie Mungu wangu. Piga makofi mengi, vigelegele kwa ajili yako. Jamani, wageni waalikwa, mbona mnanikwaza jamani? Asante. Kwa kawaida mtumishi, kula tano, sitakubali sana uondoke kwa mahubiri na maneno machache uliyozungumza. Yaani nakufananisha na mke wa Obama. Mungu akubariki sana. Piga kelele, makofi mengi jamani. Mama Vitalis, mgeukie mume wako. Huyu ndiye mume wako, mume mwema kutoka kwa Mungu. Uliona wengi wa kufanana, lakini umekuja kwake mwana wa mkulima, kijana aliyependeza, amepana shati, ni mfanyabiashara mzuri sana na hela nyingi. Msogelee, mwambie mume wako. Jamani, usiambiwe chochote, msogelee mume wako, mwambie mwa. Piga makofi mengi, vigelegele. Studio, haiwezekani wanaingia tusicheze pamoja nao. Uongo kweli? Karibuni sasa studio, niwekee mziki mzuri sasa, twende pamoja, tukacheza pamoja na wageni waalikwa, pamoja na ninyi wote ambao mmekuja hapa.
Huyo ndo Vitalis Tayari anacheza na ndugu jamaa na marafiki sasa. Mambo ni mazuri sana. Ambacho kimetokea hapa, kwanza alimpoteza bibi harusi mwenyewe ambaye ni mke wake, alimpoteza, kitu ambacho kilishangaza watu kwa kweli. Nimekuita hapa ili niulize maswali machache. Kwanza kuna kitu ambacho kimefanyika. Tulikuja hapa kwa ajili ya kuingia ukumbini, ghafla ukaja ukasafisha ukumbi, ukarudi mke wako hayupo. Yaani kipi kilichotokea mpaka unampoteza mke wako katika nyakati muhimu kama hizi ambazo umealika watu?
Yaani mpaka sasa hivi pressure ilikuwa juu juu. Sikuelewa kitu gani kilichosababisha atoke mazingira yale.
Na haukuwa mpango wako.
Hakuwa mpango wangu na sielewi kilichosababisha atoke pale.
Watu wa Inyonga wanataka kukufanyia mambo ya Inyonga Inyonga.
Yaani kwanza sijaelewa yeye hapa Inyonga ni mgeni. Mazingira ameshawishijwe yeye kutoka mazingira haya.
Naona umejitahidi sana, umemtafuta mpaka umempata. Sasa hivi nafsi yako ikoje?
Nafsi iko mwemele, yani kiwaangalia wageni waalikwa napata kushiba kabla sijasema neno lolote kabisa.
Umealika watu wangapi? Mbona watu ni wengi sana?
Ndugu yangu, yani mimi sina kusema zaidi, sina neno la kusema zaidi ya kusema wana Inyonga nawapenda wote sana. Yaani wamenisupport vya kutosha, wamenisupport vya kutosha. Imebaki ni mimi nina deni kwao kubwa. Kwenye ndani ya ukumbi huu wa Chamazi kuna watu zaidi ya 500. Sio mchezo.
Umealika watu gani special? Kuna baby, umealika mkurugenzi, umealika nani na nani ambao wako hapa?
Naam, kuna OCID, kuna dasi wa wilaya, kuna mkuu wa wilaya yupo hapa na kuna OCD. Hao ndio viongozi ambao wanawakilisha serikali. Bila kusahau wafanyabiashara wenzangu ambao ndio wengi zaidi ya wote.
Hongera sana bwana. Kwa sababu umemwacha mke wako nyuma, mimi naomba urudi ili usije ukanipa ile kesi. Kuna mtu mmoja hapa.
Hapa bana, ninachokisema mimi ni vibe tu mwanzo mwisho babu. Hamna noma, hamna noma. Yaani hapa niko fresh, vibe mwanzo mwisho.
Cheza na bwana harusi, cheza na bwana harusi. Haina noma.
Nipende kumtambulisha kwenu, huyu ni mtu wa kipekee sana. Kwa jina nyepesi huwa namuita My Oxygen. Nafikiri kwa wageni waliko wote mnaelewa nini maana ya oxygen. Oxygen ukiikosa kwa muda wa dakika 5, uhai wa maisha haupo. Sasa huyu namfananisha kama My Oxygen, anaitwa Mrs. Vitalis Vyombo Tanzania. Nipende kumtambulisha kwenu wana Inyonga, mumfahamu huyu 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 huyu. Asante sana, asante sana. Anaitwa Mr. Wajina TV kutoka ndani ya mji wa Kasulu, ambaye kwa jeuri yangu yote hapa tulipo wageni waliko wote ametuweka online, tuko YouTube. Kwa wale wenye simu za kijanja, mkiingia YouTube hii sherehe mnaiona moja kwa moja popote pale ulipo. Mr. Wajina TV kutoka ndani ya halmashauri ya mji wa Kasulu, leo hapa wana Inyonga wako wanne. Asante, asante, asante.
Zawadi, ningependa nimpe nafasi mhasibu aseme zawadi ya kamati tuliyomwandalia bwana harusi. Mhasibu, karibu.
Watu wa dini zote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha haya. Kwanza kabisa ni shukuru kamati ambayo tulienda nayo Kigoma. Kwa kweli ilifanya vizuri na yenyewe ikafanya Vitalis na mwenzake waweze kufika hapa. Sasa hii ni kamati ya mapokezi ambayo mwenyekiti ametoka kusema. Basi wageni waalikwa, ni washukuru kwa kila mmoja mmoja.
Ambaye ameguswa akatuchangia na ndiye ametufanya tupendeze pamoja na maharusi wetu. Niombe tu Mwenyezi Mungu awarudishie pale ambapo mmeweza kutoa, ili pengine wengine muwasaidie, tuwasaidie katika kuwawezesha. Basi kama kamati, kwa kweli tumekula, tumekunywa, tumesafiri, tumeenda, lakini kilichobaki ni chetu wote mliotuchangia, ambacho kiasi ambacho tumemwandalia aidha tumebakiza kwa ajili ya Vitalis, tumeshamwekea benki kiasi cha shilingi milioni 1 bila senti. Asante. Mkabidhi mwenyekiti amkabidhi.